Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu wetu kwa siku ya leo. Asante kwa kibali chako, umetulinda, umetuhifadhi vyema mikononi mwako. Asante kwa ibada hii ambayo Bwana iko mbele yetu. Naomba unitumie kama chombo mbele ya watumishi wako, mbele ya watoto wako. Neno ninalolihubiri leo litie watoto wako nguvu na kutuelekeza katika njia inayotupasa. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Joseph Mwandoto, nimeokoka na mpenda Yesu, na mchana wa leo cha tushiriki kutoka kwa neno la Mungu ambalo linatoka kwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 kuanzia mstari wa 22 hadi wa 25. Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 kuanzia mstari wa 22 hadi wa 25. Nayo inasema, nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiye hekalu. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni Mwana Kondoo. Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Na milango yake haitafungwa kamwe, haitafungwa usiku, nao wataleta utukufu na heshima na mataifa ndani yake. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi tunazosoma katika kitabu cha Ufunuo ni maono ambayo Yohana alipewa kuhusu nyakati hizi tuliko na nyakati za mwisho. Tunasoma katika habari hizi malaika akamnenea Yohana kuhusu siku za mwisho jinsi zitakavyokuwa. Na hapa tumesoma mstari wa 22, Yohana anasema kwamba hakuona hekalu ndani yake, kwa maana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiye hekalu. Kwa hivyo mstari wa 25 ambao sana sana nitakuwa nahubiria na 27 inaongelea kuhusu nuru. Nuru hii ambayo Yohana ameongozwa na malaika, amefunuliwa na malaika, imetajwa katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka kufikia mstari wa 12. Maandiko yanasema ya kwamba nuru ilikuja ulimwenguni, lakini walio wake hawakumpokea, lakini wale ambao walimpokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hivyo nuru ambayo ilikuwa imekataliwa hapo mwanzo ndio hiyo nuru hiyo itakayong'aa mbinguni. Kwa hivyo ni sisi ambao tuko katika dunia hii, katika ulimwengu, ambao tujue ya kwamba kama tumemkataa Kristo ni kwamba tumekataa nuru. Na nuru hiyo ambayo ndiye Kristo itakayong'aa katika ufalme wa Mungu ndio hiyo hiyo tutakayoenda kukutana nayo mbinguni. Na kwa hivyo ni jukumu letu ya kwamba sisi ambao ni wa Kristo tupokee nuru hii, tumpokee Kristo ambaye amekuja kwa ajili yetu, tumpokee Kristo ambaye alikubali kuja na utukufu wake, akaja kwa dunia hii, akapitia mateso mengi, akapitia mapigo ili sisi tupate kurithi uzima wa milele. Lakini wengi hatujakubali kumpokea. Wengi tumepokea shughuli zetu, wengi tumekimbilia mambo yetu ya nje, wengi tumeshika mambo yetu kuliko kumshika Kristo. Wengi tumeshika giza kuliko kushika nuru. Mstari wa 27 inatuambia kwamba na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa katika mstari wa 27 unatukumbusha ya kwamba tupate kujichunguza. Je, siku hiyo itakapofika, mwana wa Adamu atakapokuja duniani, mwana wa Adamu atakaposhuka kwa utukufu wake, je, tutakuwa tuko wanyonge? Na kama basi tutakuwa sisi ni wanyonge, hatutaurithi ufalme wa Mungu, hatutaingia katika lango hilo, wala yeye afanyaye machukizo. La pili ni kwamba katika hali ya unyonge, na je, kuna machukizo yoyote labda tuko nayo? Labda tunachukiza wenzetu, labda tunachukiza jamii, tunachukiza wanaotuzunguka. Na kama tuna makwazo ya aina yote, basi na sisi pia tutatengwa katika ufalme huo. Jukumu letu ni kwamba tujitayarishe na tuwe na tahadhari ya kwamba mwana wa Adamu atakapokuja, sisi ambao tutakaoingia kwake ni wale ambao tumeandikwa katika kitabu hiko cha mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika kitabu cha Luka mlango wa 13 mstari wa 24 inatukumbusha, na Luka anatuambia kwamba tujitahidi sana kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa sababu wengi watatamani kuingia lakini hawataweza. Kumbe hatutaweza kwa sababu ya machukizo, hatutaweza kwa sababu ya dhambi ambazo zitakuwa zimetuzunguka, lakini tutaweza kuingia katika mlango ulio mwembamba wakati tumejikana, wakati tumekuwa watu wa kutubu, wakati tumekuwa watu wa kunyenyekea, na sana sana pia tukilinda imani yetu iwe kamili katika Kristo. Basi wapendwa, lililo Baki ni kwamba tutetee imani yetu. Siku ile Kristo atakapokuja, siku Kristo atakaporudi duniani kwa mara ya pili, atukute sisi kanisa lake tukiwa tuko tayari tunamsubiri. Ajapo mawinguni, tarumbeta itakapolia, parapanda itakapolia, basi tuwe wa kwanza kumlaki ili tuende pamoja naye mahali pale ametuandalia, kama anavyosema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 14 ya kwamba ameenda kutuandalia makao. Basi wapendwa, lilo jukumu letu, tujilinde, tuzidi kunyenyekea kwa Mungu na tupende sana kufundishwa na Roho Mtakatifu ili atuonye na kutuongoza katika njia ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu awabariki sana na Mungu awawezeshe ili tupate kuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu, na atakapokuja mara ya pili atukute tukiwa imara. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru tena kwa neno hili. Asante kwa mpendwa wetu ambaye Bwana nimeshiriki naye neno hili. Mungu wetu, mbariki kila aliyesikia. Naomba Bwana kwa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu ya kwamba Bwana uzidi kutulinda na kutuhifadhi vema. Sisi ambao tuko na imani kwako Kristo, tupate Bwana kudumu katika imani hiyo. Utakapokuja mara ya pili, utukute tukiwa tayari tukikusubiria, tukikutazamia wewe, ili Bwana utakapokuja tuwe warithi pamoja nawe, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.